Tumerudi tena kwa ajili ya kutoa taarifa za kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021, ikiwa ni kesi ya uhujumu uchumi na mkabili Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita akiwemo Watson Mahumange, Sylvester Nyegu, Jackson Msuya, John Odemba pamoja na Enoki Togolani ambao wote wanakabiliwa na kosa la uhujumu uchumi katika kesi hii namba 27 mkwaju mwaka 2021, wakituhumiwa au katika maelezo ya awali ambayo yaliwasilishwa na Jamhuri walichukua kiasi cha fedha milioni 90 za mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Francis Mroso tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, wakimtuhumu kwamba anakwepa kodi, hivyo ili asifikishwe mahakamani wakamtaka wape kiasi hicho cha fedha na akawa amewapatia. Leo hii upande wa Jamhuri ulikuwa unamleta shahidi wa saba katika kesi hii ili aje kutoa ushahidi wake ambaye ni afisa wa TAKUKURU, lakini amepata udhuru wa kuumwa ghafla tumbo, ambapo upande wa Jamhuri ukaomba mahakama hii iahirishe kusikiliza shauri hili hadi siku ambayo ya kesho, wakiamini kwamba shahidi huyu namba 7 atakuwa yuko vizuri. Kwa hiyo kilichofanyika leo, shahidi huyu alijitambulisha mahakamani kama Ramadhani Juma, yeye ni afisa TAKUKURU akiwa anatokea mkoa wa Arusha, na upande wa utetezi baada ya upande wa Jamhuri kuomba udhuru huo wa kuahirisha kesi hii, wakasema hawana shida, ila wanaomba mahakama kwa siku ya kesho ambayo itarejeshwa kesi hii kwa sababu ilitakiwa iendelee kusikilizwa mfululizo, basi mahakama ipange muda wa mapema zaidi. Na hakimu anayesikiliza shauri hili ambaye ni hakimu Dr. Patricia Kisinda akairisha shauri hili hadi siku ya kesho ambayo ni tarehe 22 ya mwezi wa 10 mwaka 2021, baada ya kujiridhisha kwamba shahidi huyu amefika mahakamani na ameeleza ukweli kwamba anaumwa au anasumbuliwa na tumbo la ghafla. Lakini pia upande wa Jamhuri kuomba kuahirisha kwa shauri hilo na upande wa utetezi kuridhia hilo kwa kuwa ugonjwa hauzuiliki. Huyu Ramadhani Juma, kama unakumbuka, kwenye shahidi namba 6 alimtaja kwamba ndo mtu aliyemwandikia barua kutokea ofisi ya kaimu kamanda TAKUKURU mkoa wa Arusha ikimtaka kufuatilia mawasiliano ya Lengai Ole Sabaya. Kwa hiyo huenda angekuja mahakamani kwa ajili ya mwendelezo wa kutoa ushahidi kwenye kile ambacho kilizungumzwa na shahidi namba 6 kwamba yeye ndo alihusika kwenye kuandika barua ambayo ilienda makao makuu ya kampuni ya mawasiliano ya Vodacom kwa James Wawenje ambaye ni meneja wa Cooperative Security System, akimtaka kufuatilia mawasiliano ya Lengai Ole Sabaya kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 25 ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo siku ya kesho huenda tukawa naye hapa huyu Ramadhani Juma ambaye ni afisa TAKUKURU mkoa wa Arusha kutueleza namna ambavyo yeye analifahamu shauri hili au kesi hii, ushahidi wake ukawa ni wa muhimu katika kuifanya mahakama itende haki katika hukumu yake. Kutoka katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mimi ni mwandishi msomi Korumba Lebabas. Instagram natumia Korumba Lebabas, lakini pia Global TV inafahamika kama Global Publishers. Unaweza ukatufuatilia huko kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Tukutane tena kesho, kwa heri.